Ni nzuri.
Na kuhakikishia iko vizuri sana.
Hey, Tutaenda nayo tutaenda nayo Bololoni.
Nani? Okay.
Haina hitilafu yoyote.
Yani upo, usijali.
Ni wapi tunakutana nayo Bololoni? Haina hitilafu Tunaenda Bololoni.
Lazima tuende naye.
Mama, unaendeleaje sasa hivi?
Siendelei vizuri. Siendelei vizuri mwanangu, siendelei vizuri.
Lakini toka umeanza kunywa dawa naona bado sioni afadhali yako. Mama nieleze. Yaani shida ni nini hasa na unajisikiaje hasa?
Yaani mwilini mwangu kuna vitu nahisi vinatembea. Madaktari hawalioni tatizo. Oh, tatizo hili linanichanganya sana. Oh, ndo kitu kinachonisumbua mimi mwanangu. Hey.
Sasa mama, hiyo si nyimbo kabisa hiyo.
Nyimbo ndo tatizo hilo, ndo tatizo. Mwilini kwangu kuna vitu nahisi vinatembea, madaktari hawalioni tatizo.
Mimi sasa hapo unanichanganya kwa nini mama?
Wejitahidi taidi. Uza hata simbilisi, uza hata simbilisi nina.
Nimekuuliza hivi kwa maana kwamba mimi nimeamua kuuza gari langu
Uza, uza, uza.
ili tupate wanakuja, nimeshawasiliana nao wako kusema mwenye njiani.
Mteja yuko wapi? Uza mwanangu, mwili unahisi kuna kitu kinatembea huko, nahisi kama na
Hamna.
kimehamia kichwani. Kimehamia kichwani. Hey, mwili wote vinatembea.
Sasa
Angalia hiki huku sasa hivi.
lakini sasa mama, acha tuuze gari alafu twende hospitali kubwa ili wakuangalia mwanzo mpaka mwisho hivi vitu vinavyotembea. Si sawa, si sawa mama.
Kweli. Gari uza mwanangu.
Nauza gari.
Okoa roho yangu, hata gari likiuzwa ukiona umeferi uza hata figo yako mwanangu. Hey. Mimi mbona sijafa, mbona wanakuja kama msibani?
Mbona liko kuna
Mimi sijafa mwanangu, niko hai.
Jamani, karibuni. Karibuni.
Na kwako bwana.
Salama. Mbona ni nzuri.
Natoka jana.
Mbona sijaelewa vizuri hapa?
Ni nzuri vipi?
Funguo nayo nani?
Ya, angalia vizuri hapo.
Funguo. Tuangalie siti.
Subiri basi kidogo.
Ndio hiyo hapo. Sasa kwa hiyo iangalieni tu, iangalieni.
Wewe si ndo
Mzee. Funguo. Funguo.
Sawa, subiri basi kwanza nielewe, mnieleweshe basi.
Funguo.
Mbona mnavamia?
Mobimba.
Nani?
Mobimba.
Leta funguo angalie.
Niangalieni tu.
Mobimba.
Mama.
Hey.
Huyu ndo huyu, subiri basi, mbona vipi bana?
Hey.
Sasa
Huyu ndo alikuwa alisema ananunua gari.
ya.
Sasa nashangaa huyu hapa.
Yuko wapi? Yuko wapi?
Mimi hapa bibi nimekupa pole pole.
Asante sana.
Pole, ushapona bwana.
Ndio umekuja kuchukua gari?
Nimekuja kuchukua gari.
Ngoja Mobimba, mbona wale wana
Yule pale
Unasikia
ngoja, ngoja, ngoja.
labda niku
mimi sijaelewa. Hem tueleweshane basi. Naona watu wanavamia mara wapande mara wakagu.
sasa ngoja. Sawa, ni familia.
Yaani
Sasa yule pale alivaa overall umemwona? La blue. Yule ni mambo ya electronic, mambo ya gari, kujua gari ya umeme na gari ya garage
Mobimba, samani.
Subiri kidogo.
inakuaje.
Samani.
Ni mambo ya kufundi wa gari kiufupi.
Subiri kidogo mama.
Ni mtu wa garage.
Sawa.
Huyu mtoto wa mjomba wangu. Ya.
Sawa.
Alafu huyo pe mke wangu kwanza. Nitaka kumsahau huyu.
Aha.
Huyu ndo mke wangu. Ya.
Sawa.
Mama watoto huyu. Tia gari.
Amen.
Tia gari. Huyu ndo mchungaji ambaye nimemchukua naye kwa ajili ya kuja kuna nini kidogo imani, mambo ya imani. Alafu yule aliyosimama kule ni mtoto wa dada yangu na yule.
Sawa.
Alafu huyu aliyevaa baibui ni nani dada yake na huyu.
Sasa mimi nataka niulize kitu. Subiri basi, ngoja kwanza basi.
Ngoja kwanza.
Hiyo timu nzima yani sijaelewa umaana wake hapo. Yeah.
Ya, hii ni kwa sababu unajua gari yangu ya kwanza sasa. Kwa hiyo na familia yote unavyoona hakuna hata mtu mwenye chombo kwenye ukoo wetu.
Hey.
Kwa wamekuja kukagua au vipi?
Mchungaji mwenye chombo hana. Kwa hiyo mimi alafu nimekopa hii hela mjomba.
Hey.
Nimekopa hii hela ili nije nikupewe kwa msaada na mimi unisaidie chombo.
Mama, umepona na wewe?
Ah, sio siwezi kutembea.
Ulikuwa huwezi kutembea. Nini?
Na cheki.
Mwanangu, samani, nimesikia. Yaani ukoo mzima, familia nzima mmekuja kununua gari la mwanangu kisa kanitibu.
Kwa sababu
Kwa kweli vile vitu vilivyokuwa vinatembea nahisi kama nimepewa dawa. Sababu hili ni tukio ambalo limefanya hadi ninyanyuke nilipolala.
Wewe nani? Hebu tusikilizane.
Nani?
Wewe, alo. Toka, toka, nani wewe? Shuka chini. Wewe. Alo, shuka chini, shuka chini, shuka chini. Hakuna manunuzi ya gari ya namna hii. Shuka chini bana. Shuka chini bana.
Huyo ni muumini.
Hata kama ni muumini hakuna biashara ya namna hii. Mimi gari ni ya kwangu, lakini mnavyo mara huyu kapanda huku mwingine kaingia chini ya uvungu.
Kuna biashara ya hivyo? Wewe unaona biashara ya hivyo?
Umesema tuje tukabidhiane.
Alafu uuziaji naji gari vipi? Timu nzima hii kama
Mobimba, Mobimba, hapa biashara haipo.
Baba, Unatukosea heshima sisi.
Yaani hapa biashara hamna, ndio maana nimeshika funguo, bora nife, lakini sio biashara ya hivi mwanangu. Yaani biashara kinakuja kijiji kizima cha familia kuchukua gari.
Bibi, tunafanya upembuzi. Upembuzi lazima wetu upembuzi.
Basi tumegairi mwenyewe nimepona.
Baba, mimi ni kiongozi wa dini.
Haya, kwa mfano labda mmenunua hii gari, mtapandaje kijiji chote hiki?
Mimi baba, mama, bibi.
Yaani kikosi cha kuingia kwenye daladala mwanangu Mobimba, kama ndo hivyo gari yetu itaumia.
Sasa tutakuwa tumeshainunua.
Hapo watakuwa wameshainunua sasa.
Sawa, lakini gari itaumia mwanangu.
Naiombea mama, gari itakuwa imara. Inaingia kwenye mikono ya watumishi wa Mungu baba.
Sasa watumishi wa Mungu muingie wote humu.
Nunua gari.
Basi Mobimba, hii gari hatuuzi. Nani mwanangu, hatuuzi hii gari. Alafu mimi mwenyewe afya yangu sasa hivi iko imara. Hakuna vitu vinavyotembea. Hawa wamekuja kunichanganya, yani ni kama wameniletea dawa. Huwezi ukaja kununua gari, mnakuja ukoo mzima, hata kama ndo gari ya kwanza ndo usombe watu wote. Haya, mtaingiaje kwenye hii gari?
Hela nimeshatoa benki.
Sio hela umeshatoa benki, hiyo hela tafuta kitu kingine, sio mpaka kutuungisha sisi. Kwa sababu ya matatizo ndo uje na rundo nzima ya kukagua.
Samahani bibi. Kwani hajakupa hela? Maana sisi alivyotoa nyumbani sasa ameshalipia.
Sio hajakupa hela. Mimi nilikuwa naumwa nikasema auze gari.
Na gari mimi ni ya kwangu. Huyu ni msemaji.
Mbona nyumbani ametuambia ameshainunua.
Huyu ni mama yangu.
Sawa. Amesema amenunua.
Iko hivi, samahani. Gari mimi ni ya kwangu. Si ndio bana? Gari ni ya kwangu. Huyu ni mama yangu. Na mama mimi kawaida, mama akikataa jambo na mimi natekeleza alivyosema.
Hizo tabia za watoto wa mama hizo sasa. Watu wamebeba na mchungaji. Kalibeba kanisa. Tumekuja hapa na kanisa zima kununua gari. Mnagairi nini? Tumeliombea gari.
Mama kapona. Hatuna haja tena kuuza gari.
Ulitakiwa uniombee mimi ninayeumwa, sio kuliombea gari. Unaombea gari, unaombea mtu anayeumwa.
Basi mimi naona tumeshafika mahali ambapo kama hakuna amani. Mwenyekiti wa jumuiya yetu, wewe unayetukusanya sisi pale Kiroho, naomba uzungumze kidogo, kwa sababu tulitegemea hili gari lingetusaidia hata kwenye kongamano kidogo pale.
Nafikiri hapa biashara imeshaharibika. Kwa hiyo hakuna namna tena.
Safi.
Kwa hiyo mwenyekiti, unaposema biashara imeharibika, maana unakubali washawishi hawa wauze gari.
Yaani iko hivi, mimi kwa heshima na taazima nimeamua kusitisha biashara hii mnamo mida hii ya saa ngapi hii?
Na lazima
Kuanzia sasa mama, gari labaki vile vile. Twende ukaendelee kuumwa, tutaangalia utaratibu mwingine. Naweza nikauza nyumba, umeona bana.
Umesikia ndugu yangu? Atakuja peke yake kesho.
Si atakuja peke yake, gari hatuuzi mwanangu, gari
Fungulieni hata injini tuone basi injini kama iko vizuri.
Injini ziko nyingi, nunua hata injini.
Sasa mzee wangu, hebu subiri kwanza, hebu subiri kwanza mzee wangu. Umenitoa ofisini nimeacha shughuli za watu Umenitoa ofisini nimeacha shughuli za watu kufanya.
Naenda kulipa hela marudi.
Jamani, jamani, are.
Biashara imevuruga mimi biashara yako
Twendeni. Twendeni. Timu nzima iko eti kununua gari.
Naulizia bado
Mnakuja mnamwaga mwaga vimaji hapa, nikajua waganga wa
Gari mimi nakuombea wewe.
Nikajua waganga wa kienyeji, tokeni huko.
Mimi nibaki huku niwe naombea mimi na gari.
Wewe maombi uwezi, maombi. Umeshindwa kuniombea nikiwa naumwa.
Tokeni kwenye mji wangu basi. Toka kwenye
Hichi chumba Rose. Mimi kama ndio nilikupangia hichi chumba Rose. Unaninyanyasa, natoka Kibaha, ushiki simu. Moyo wangu unaupiga kama kidonge cha Panadol. Wewe Rose. Yaani mwanamke niliye hangaika. Nimemwaga pesa zangu, nimekupa na maisha. Unanidharau Rose. Nimekula ile ya manispaa kukuwekea wewe chumba. Unaniona boti isiyokuwa na injini. Rose mpenzi, mbona nilikupenda? Mbona nilikuona mwanamke mwenye maana sana, nimekamwacha hadi mke wangu Rose. Ni nini nimekukosea Rose, unaufanya moyo wangu unauweka chooni Rose. Penzi langu lote Rose, jamani mimi. Rose. Leo ndo kisikia leo kimekuja kifaru kilichokosa maelekezo. Kifaru ambacho hakina remote. Nakwambia kifaru ambacho kimechanganya gearbox haishiki brake. Nyumba itageuka vumbi. Nakwambia.
Haya, jamaa cheze nini huyu? Ngoja. Anafikiri kuna mnyonge mnyonge hapa. Subiri.
Rose, Rose.
Ah, wewe.
Wewe kwenye chumba cha mwanamke wangu unatafuta nini?
Alo, bwana, hii nyumba ni ya kwangu bana. Ngoja, subiri bana.
Nyumba ya kwako vipi kwa mwanamke wangu?
Subiri bana. Subiri bana. Subiri bana.
Unanikunja.
Ah, ngoja subiri bana. Wewe umenikuta hapa ni kwangu kwenye mji wangu. Si ndio bana?
Nakuuliza wewe unanijua mimi ni nani?
Ah, mimi sikujui. Na wewe unajua mimi ni nani?
Mimi sikujui.
Sasa.
Nataka kukuuliza, unawezaje ukaingia kwenye chumba cha mwanamke ambacho mwanaume mwenzio nimelipa hela, unakuja kufanya mambo ya kiuni muda
Hivi wewe, alo.
ndani kwangu?
Ah, sio ndani kwako bana, sio ndani kwako, sio ndani kwako. Basi bana, sio ndani kwako. Takupigia mayowe ya mwizi hapa.
Umelala na mwanamke wangu, alafu hivi kwenye chumba nilichopanga mimi hivi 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 kwenye chumba nilichopanga mimi, Rozi wangu, Rozi, hey.
Alo, mimi unajua mimi sikuelewi. Brother, tuheshimiane, tuheshimiane bana, tuheshimiane. Elewa neno kuheshimiana.
Rozi
Elewa neno kuheshimiana. Rozi, wewe Rozi.
kwenye chumba nalipa 150,000 humu ndani.
Bro, utakuwa umefananisha.
Nafananishaje? Hapa ni kwangu. Mimi nalala hapa nakwambia, nilishakaa hapa mwezi mzima, ni kwangu hapa brother.
Umefananisha. Sio kwako bana. Hapa sio kwako kaka. Kaka, hapa sio kwako. Yaani wewe ngoja.
Unanikaba?
Unakaba. Waifu. Waifu wewe.
Unanikaba baba?
Mama Njereka njoo mara moja.
Unanikaba?
Nani? Ache.
Unanikaba?
Unataka kusema nini?
Hapa ni kwangu.
Hapa ni kwako.
Unataka kunivunja shingo.
Hapa ni kwako hapa. Mama Njerekera njoo. Waifu. Njoo.
Mmezana mtoto na Rozi. Anaitwa Njerekera.
Ne.
Huyu ni Rozi. Huyu ni mke wangu je? Ni Rozi je? Sikiliza swali.
Sasa mbona mnagombana sasa ni nini tena makelele?
Amekuja anasema ngoti Rozi, Rozi. Ndio namuuliza.
Rozi ni nani?
Ndio namuuliza hapa kwamba huyu mke wangu ni Rozi je?
Samahani dada. Mimi naitwa Makasabranka.
Ehe.
Sasa hapa ndani na alikuwa na binti mpenzi wangu anaitwa Rozi. Sawa, nilimpangia hapa chumba. Sasa toka ninakuja niko Kibaha nampigia simu. Hapokei.
Ah, payuka vile vile, payuka vile vile.
Vipi hapa?
Ah, mume wangu
Ah, baba mwenye nyumba.
Alia.
Vipi?
Sawa.
Nimekuja ndani kwangu nimewakuta hawa wageni wamekaa chumbani kwangu hapa.
Basi.
Mzee shikamoo.
Nilimpata Rozi apokei simu baba.
Rozi?
Apokei simu toka niko Kibaha.
Rozi ndo nani?
Si yule mke wangu na mpenzi wangu nilikuwa nimempangia hapa kwako.
We bwana wewe. We mbona unaleta fujo kwa huyu mpangaji wangu mimi huyu?
Aya, namsaidiisha mume wangu kabisa yani jamani.
Unajua kama huyu mpangaji wangu mimi? Huyu ndo mpangaji wangu. Rozi nishamhamisha leo ya lini?
Pole jamani. Wewe toka wewe.
Kaondoka siku nyingi hapa.
Rose.
Nimeshamhamisha mimi.
Mpenzi wangu yule niliyekuja nikalipa mimi kodi.
Nakwambia nishamhamisha. Wewe umechelewa kulipa kodi. Ah, vipi?
Nani?
Aya, ondoka basi.
Bwana brother, tusameane. Unajua duniani hapo unaweza ukakosea mambo mengi, ukakosea kurenga shabaha, baadaye kumpiga mtu mchoni, ukampiga tumboni kama binadamu.
Hakuna sasa hivi ndugu yangu hakuna msamaha wa aina hiyo.
Nisamee bwana, nisamee.
Msamaha ni hera. Wewe tuseme ule msamaha ni hera.
Sema.
Hapo kwenye hera, kwa alionitendea Rose, hera utasubiri sana.
Amekupiga mume wangu, amekupiga wewe.
Rose.
Alafu sema wewe unadharau, wewe unadharau sana.
Sasa baba.
Ndio maana hicho wewe unadharau. Ulivyomuona huyu kaja hapa kavaa hivyo, unamuona sio mpangaji.
Ananichukulia kawaida.
Kawaida. Huyu ndo mpangaji kalipa hela.
Mimi ndo mke wake, unaonaje?
Basi na Rose alikuwa anaonekana hivi, sema yeye pua kidogo imesambaratika, ya kwako kidogo imekusanyika.
Basi ondoka.
Sasa
Ah,
Acha tuende.
baba, mimi nilipokuwa
toka basi kwetu.
Nenda.
nimelipa kodi yule mwezi, yule mwanamke
Wewe twende ndani, achana na
Hebu
Nani wewe na uso baba samani, ongeleni kule, tokeni kwenye himaya yangu, tokeni kwenye himaya yangu.
alikuwa na ama, mbona ukukanseli mkataba uniambie mimi? Una kanseliji mkataba? Wewe una kanseliji mkataba aliyelipa kodi ni
Toka
mume wangu
mimi.
kwenye.
sawa, umelipa wewe lakini si umeondoka.
Baba samahani, kaongelee
Sijaondoka yule mwanamke.
Yule mwanamke hata mimi unanifukuza mwenye nyumba.
huko. Kaongeleni huko basi.
Wewe una adabu kweli, una adabu wewe?
Baba samahani, kaongeleni.
Nitakuhamisheni na nyinyi kama mnaleta mambo ya kijinga.
Ungekuwa mwenye nyumba ungenyosha hata
Usituhamishe hata.
Nitawahamisha mimi.
kati tai hiyo.
Tai wapi bwana? Mimi nimetoka huko mbio mbio, umeniambia nije huku nije kusuluhisha ugomvi.
Sasa kwa hiyo Rose ameondoka.
Kaondoka.
Hakuwa na mwanamke yoyote, mwanaume yoyote alikuwa na mahusiano.
Sijui mimi. Mimi sijui habari hiyo. Mimi nimemhamisha. Wewe hujalipa hela, mimi nikamhamisha.